Mtazamaji, tukiendelea ni kuwa washukiwa wanne wa ujambazi wameuawa kwa kupigwa risasi na polisi mjini Nakuru. Washukiwa hao walikuwa kwenye genge la watu sita waliojaribu kukabiliana kwa risasi na polisi waliposhindwa nguvu. Wengine wawili walifanikiwa kutoroka. Wakati huo huo, wakazi wa eneo hilo la Kibokoni katika kaunti ndogo ya Malindi wangali wamekumbwa na mshangao kufuatia kisa cha kuhuzunisha ambapo mwili uliokuwa umeoza wa mwanamume wa umri wa miaka 80 uligunduliwa kwenye kichaka kimoja takriban juma moja baada ya kutoweka.
Ilikuwa siku ya 40 kwa washukiwa wanne wa ujambazi waliokuwa na silaha ambao waliuawa kwa kupigwa risasi kufuatia makabiliano ya risasi na polisi katika eneo la Section 58 mjini Nakuru.
Received information that there were thugs who were planning to carry out a robbery. So we met and planned for the counter with a view of preventing the occurrence of that robbery. So unfortunately, when the robbers were sighted, they were in a Probox, registration number KCE 475X.
Afisa upelelezi wa jinai katika kaunti ya Nakuru, Anthony Sunguti, aliyeongoza operesheni hiyo, alisema kuwa maafisa wa polisi baada ya kupashwa habari walitibua jaribio hilo la wizi mjini Nakuru lililotekelezwa na washukiwa hao waliojihami.
You can see our officers which were in our GK vehicle, the one right behind me here, sustained gunshot bullets. It was shot at by the robbers, and the officers challenged them.
Alisema kuwa majambazi hao walifuatwa kutoka Nairobi baada ya polisi kunasa mawasiliano yao ya simu. Wengine wawili walifanikiwa kutoroka wakiwa na majeraha ya risasi. Kwenye operesheni hiyo polisi walipata bunduki moja ya kujitengenezea, simu ya mawasiliano ya polisi, pingu na risasi. Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kubaini utambulisho wa washukiwa waliouawa na kuwasaka wawili waliosalia. Wakazi wa eneo la Kibokoni katika kaunti ndogo ya Malindi wamekumbwa na mshangao kufuatia kisa ambapo mwili ulioza wa mwanaume wa umri wa miaka 80 uligunduliwa kichakani baada ya mzee huyo kutoweka kwa takriban wiki moja. Jamaa za marehemu Luwali Karisi walisema kuwa aliondoka nyumbani akiandamana na mzee mmoja wa kijiji kwenda kuchukua marupurupu yanayotolewa na serikali mara mbili kwa mwezi kwa wazee Alhamisi iliyopita, lakini hakurejea nyumbani. Mzee huyo wa kijiji amesema walipoteleana na Luwali aliposema anaingia kichakani kujisaidia.
Baada ya pale ule mzee alipoachana naye, kwa sababu alimwaga ule mzee walikuwa pamoja kwamba wanaenda kukojoa, tena hakurudi. Tukamtafuta kwa hizo siku zote, tulikuwa tujaipata habari mahali popote kwamba amepatikana. Na leo nimemuona, hali yake si mzuri, na nadhani nahisi tu kwamba ni yeye.
Na kizaazaa kilizuka huko Kiambaa, kaunti ya Kiambu, baada ya umati wa watu waliokuwa na ghadhabu kumvamia mwanamume mmoja aliyemuua mkewe. Umati huo ulitaka kumuua mwanamume huyo wa umri wa miaka 56 anayeshutumiwa kwa kumdunga mkewe kisu. Kamanda wa polisi wa Kiambaa Michael Muchiri aliyethibitisha kisa hicho alisema kuwa mshukiwa huyo huenda alitekeleza kitendo hicho baada ya kutumia mihadarati.
Bibi yake na yeye anajiweka juu, ni kukatwa anakatwa, sijui kama atakuwa nini, atakuwa hai ama nini. Sasa nikasirahi hata mimi nikaiuliza, hawa wanapendana ni nini wanafanya?
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.